Sana, asante kabisa. In fact hata hakuna haja ya kurudi, mimi sitakuwa na maneno mingi, simameni tu vile mlivyo, tutatoka hapa. Mimi ndio wa mwisho kunena. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Enda soba bogi. Nionyeshe salamu ya Mungu namna hii. Asante sana. Wakati umeenda na sitaki kurudia yale ambayo yamezungumzwa hapa na viongozi wenzangu ambao wengi wamesimama hapa nyuma yangu. Mimi nimekuja hapa leo, niko na mambo matatu tu. Sababu ambayo ilinileta hapa kwa niaba ya uongozi wa chama cha Jubilee ni kumpea mkono Mheshimiwa Masikonde. Mkono ndio huu wa uongozi. I congratulate you. Na by the grace of God, mimi nakuombea ukanyage mbele, uwe mjumbe wa Narok North in the footsteps of William Ole Ntimama, in the footsteps of Richard Moitalel Ole Kenta. God bless you. Hayo mambo yote Mheshimiwa Onyonka alisema, pia nakuombea hivyo. Ukiwa kiongozi wa hao watu, utumikie watu na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mambo ya pili ambayo inileta hapa, ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Ole Kenta, tumeanza kutembea safari hii ya kutafuta kura na uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Wewe unatafuta kiti ya gavana wa Narok na mimi naomba majaliwa ya Mwenyezi Mungu nipate nafasi ya kiti ya urais. Naomba tafadhali, sasa umefika ule wakati wa siasa wa kutembea pande hii ya Kenya na kule kwingine kuongea na Wakenya. Ninaomba kwanza kabisa sisi kama Jubilee tutafanya kampeni ya amani, ya heshima na tutatembea Kenya hii yote bila kubagua mtu yeyote. Lakini ninaahidi nyinyi kwamba kwa sababu ya uhusiano na urafiki tumekuwa nanyi, sisi tutakuwa pamoja na Mheshimiwa Ole Kenta. I will not go outside what we have agreed. I will always listen to what you tell me. Nikiwa pale, tukikuwa pale na wewe, tukiketi pale, yale tutazungumza na yale tutafanya ni mambo ya masilahi ya wananchi wote, kwanza wa Maa hapa, alafu na dunia yetu yote ya Kenya ikiwa pamoja. Na ninawaomba nyinyi, nawatolea kofia viongozi na wananchi wa Narok, kwa sababu mmekaa hapa na kila Mkenya. Narok hii ndiyo picha kamili ya Kenya na tumekaa kwa amani. Ninaomba mtu asitugawanye wakati huu wa uchaguzi. Aanze sasa siasa ingine hapa, vile hiyo nasikia anazungumzwa hapa na wale watu wengine. Tafadhali, sisi wa Kenya ni wamoja. Na tusijali ukabila, uwe Mkisii umekuja hapa, uwe Mkikuyu, uwe Limoro, uwe Mluhya, uwe Masai, uwe Mjaluo, we are all one country. That is why mimi nashangaa ya mambo ambayo tunasikia kutoka Homa Bay, eti watu wanataka kupanga vita. Mtu ambaye anatembea kwenu anakuja kuzungumza maneno ya siasa, kama sisi tumekuja hapa leo kuwasalimia. Kama wewe unataka kuja kusalimia watu wa Narok, si na wewe upange siku yako ukuje kuwasalimia. Kwani tunabeba watu wa Narok tunaenda nao? Si uwaambie naye uje, na hao ambao wataenda Homa Bay, viongozi wa Linda Mwananchi, ndugu zetu wale tuko pamoja nao katika upinzani, watazungumza mambo yao, wataongea na watu wa Homa Bay, alafu wataondoka. Na wewe utakuwa na nafasi yako pia ya kurudi huko, hata kama unataka kwenda ulale huko siku wiki mzima uzungumze nao. Iko haja ya vita kweli? Wakenya mnataka tupigane vita kweli kwa sababu ya siasa? Nionyeshe wale tunasema hatutaki kupigana vita kwa sababu ya siasa. Hiyo ndio inanipeleka na nataka munisikize kwa hili jambo. This is very important for me. Tukiwa kwa serikali, Mheshimiwa Kenta, mwaka wa 2021 2022 tulifanya report chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, inaitwa Airborne Geophysical Survey. Inaonyesha madini na mali yote ya Kenya, rasilimali ile iko chini ya udongo. Narok hii kwanza na Migori hapa chini ni kati ya zile kaunti ziko na minerals nyingi. Nimesema mbeleni hapo na nataka kusema leo, Mheshimiwa Rais na serikali yako, publish that report ili kila mtu ajue ile madini iko kwao. Kila county government iwe na hiyo report, ijue ni kitu gani iko kwao. Ile madini iko hapa Narok ni ya watu wa Narok. Namba mbili, Sasa kwa sababu mmeanza kupeana licenses usiku, zingine secretly na privy cases kule, publish the list ya wale mmepea licenses, ijulikane ni akina nani and who are the directors of those companies. Musiende kupeana licenses kilima pesa na rasilimali ya watu wa Kajiado, I mean Narok, inapewa wakora. Wengine mnapeleka watoto wenu wanaenda ng'ambo, wanaregister makampuni pale na wakora wanakuja kutafuta licenses hapa kutafuta madini na mali ya wananchi wa Narok. Mtakubali maneno kama hayo? Ninawaahidi hivi mbele ya Mwenyezi Mungu, na mnatujua, mnanijua mimi nimefanya kazi publicly here. Hata ukiita mimi no nonsense, kuna kitu mimi sitakubali. Nikipata nafasi hii tutacancel hizo licenses, mali irudie wenyewe. Mwache hii maneno ya kucheza na mali ya wananchi vile tunafanya hapa. Na wananchi wa Narok ndio wameumia sana na some of the decisions that have been made by this administration. Ninawaomba tafadhali tuwe very sincere. Na sisi hatutukani mtu, hatuna shida na mtu yoyote. Wale wanaoongoza ni Wakenya kama sisi. Ndio maana mimi nasema kila wakati hatuna haja ya kutusi mtu yeyote. Tunauliza maswali yale yanaulizwa kama wananchi wanauliza viongozi wao maswali, na wananchi wa viongozi wetu watujibu hayo maswali tunauliza. Na hakuna shida sisi tukiuliza maswali, kwa sababu sisi sio viongozi, wao ndio viongozi, ndio wao kwa serikali. Sisi tunaomba kuingia serikali. Sasa watujibu maswali yale tunauliza na watujibu na unyenyekevu. Sasa kama sisi hatuwatusi, mbona watutusi tukiuliza maswali? Na nchi hii kuna rais mmoja, ama nyinyi mnajuaje? Rais ni ngani? Ni mmoja anaitwa Ruto. Sasa sisi tuende kuuliza Salva Kiir Sudan shida ya Kenya hapa, ama tuende kutafuta Museveni? Tunauliza yule ambaye ako kwa kiti, mbona hii imefanyika hivi, mbona hii imefanyika namna hii? Hata kama hatuna akili, sawa, sisi ni wananchi wako. Wewe unaongoza watu ambao hawana akili, sawa. Sasa wajibu, watumikie. Ukiomba kazi, uliomba kazi utumikie watu wote wa Kenya, mpaka wale hawana akili. Sasa tutumikie. Sisi unalipwa kututumikia ama namna gani? Yes, tutumikie. Tunauliza ututumikie. Hatujakuuliza upange vile na akili utatuwekea kama hatuna. Sasa wewe fanya kazi ile umeambiwa ufanye. Tumekubaliana? Ya mwisho, ningezungumza maneno mengi, lakini kwa sababu ya wakati, kuna jambo ambalo mimi siwezi kutoka hapa bila kulizungumzia. Nilikuwa cabinet for 10 years na mheshimiwa rais wetu huyu William Ruto akiwa deputy president, tuliketi pale na yeye kwa cabinet. Haiwezekani. Unajua, wakati unaambia watu hawana akili, mimi zingine nashangaa, unasikia kucheka, kwa sababu ulikuwa wapi wakati Uhuru alishindwa kazi? Sababu unasema Uhuru hakufaulu kuleta elimu, hakufaulu kuleta sijui nini, hakufaulu. Ulikuwa wapi wakati huo? Na kama uliona hii ni serikali ambayo haifaulu kuleta kitu, mbona ulikaa miaka 10, mbona hukutoka? Sababu nchi hii we know principled cabinet members who have served. Kenneth Matiba aliposhindana na Mheshimiwa Rais Moi aliondoka. Martha Karua aliondoka. Simeon Nyachae aliondoka. Mbona wewe hukuondoka? If you are morally principled, useme sasa hii serikali inaenda kuanguka, hii haifaulu kufanya kitu. Namba 2, Mheshimiwa Rais, heshima unajipea wewe mwenyewe, the way you carry yourself. Kwa sababu wakati unafungua mradi wa Thiba Dam pale Kirinyaga, imefanywa na serikali ya Jubilee na Uhuru Kenyatta, unasema oh, mpango wetu ulikuwa sasa tufunge story ya rain fed agriculture, tufanye hii damu, unachukua credit. Ukifungua Police Leadership Academy ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wewe na serikali ya Jubilee, unasema oh, mipango yetu ilikuwa to train police iwe namna hii. Ukienda Kisumu kufungua port, kazi tulifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unasema oh, when my boss Uhuru Kenyatta gave me this idea, I did not take him seriously. I can now see the vision he had. So sometimes when you have credit to claim, tulikuwa pamoja kwa serikali. Wakati wa kublame haukuwa kwa serikali. So inakuwa kwamba Uhuru failed on his own, but we occasionally succeeded together. What logic is that? Sasa hiyo ndio akili. Ya, hiyo ndio akili kubwa. Unasema hiyo, hiyo ndio akili sasa. Let us be serious. Na mimi nataka kuomba hivi. Ofisi ya rais Kenya hii tangu independence tunamuita rais wa nchi baba wa taifa.
Kwa sababu kuna matamshi ambayo hayawezi kutoka kwa mdomo wako ukiwa kiongozi wa nchi yetu. And that is the demand of that office, is a high office. Our commander in chief of the Kenya Defence Forces, you're commanding our men and women in uniform. The pride and dignity of our people is carried by you. Kuna majina huwezi kutumia ukiwa katika hiyo ofisi. Na tena kama shida iko, because you see, sisi tumekuwa huko. I have been in the office of the president for 5 years as a minister for interior and coordination of national government. So nikizungumza hapa, sizungumzi kiholela holela. Nazungumza kwa sababu ninaelewa. I know how that office works. I know what happens there and so on. I can tell. I am not a fool. I can tell. And I left there. I am John Michuki and myself are the most consequential ministers of security in this country. Na marehemu General Nkaissery. I can tell desperation imeingia, shida imeingia, sasa tunaanza kuongea kama Tower of Babel kwa serikali. Mimi na advise tu unsolicited. Kama hii ugumu umeonekana, ongea na watu polepole, zungumza na wazee, kwa sababu Kenya hii yetu yote tumebarikiwa, tuko na viongozi hata kwa dini wa maana. Tuzungumze nao polepole, tusichome nchi yetu za maneno ambayo inagawanya watu wetu wa Kenya. Mheshimiwa Rais, the only reason why sisi hatukutukani, like me, when people ask me all the time, "Oh, mbona wewe hutukani?" I keep telling people, he's the commander in chief of our defense forces and he's the head of state. And in that position, constitutionally, he doesn't have a deputy. It's a singular position. Lazima tumheshimu kwa sababu it's our symbol of national unity. Lakini sasa ukiwa kwa hiyo ofisi, ni vizuri nawe ujipeleke kwa namna ambayo hiyo heshima ya hiyo ofisi itastahili wewe. Mambo ya kutusi Uhuru Kenyatta. Wakati Mheshimiwa Moi aliretire, Mzee Kibaki amekuwa president 10 years bila kuzungumza hata siku moja mambo ya Mzee Kibaki, Mzee Moi. Wakati Uhuru amekuwa president, amefanya kazi 10 years na alikuwa anatuambia, hata mimi kwanza ndio nilikuwa natumwa kila wakati. Mimi ndio nimeenda Kabarak when those consultations, mimi ndio nilikuwa natumwa kwenda consult Mzee Moi, mimi ndio nilikuwa natumwa kwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Heshima, heshima, heshima. Lakini sasa rais mstaafu Uhuru has been out of the country for the last one month. Amekuja last week. Imagine wewe, you have retired as president. You go out to do your things, you come back to your country within a week, rais wako ameanza kukutusi. Jameni, Jehovah, what is going on? Tuwe na heshima. Ndio tunasema Mheshimiwa Rais, wale ambao mnafanya kazi nao mkae kidogo. There is a way in which this country is led. Don't disturb this country. Na hatuwezi kukubali nchi yetu tuwe na shida kama ile tulikuwa 2007. Mnakumbuka wananchi? Mnataka turudi hapo? Hapana. Tuanze sasa kutisha watu, sijui kabila gani, sijui tutaonana. And as a rule of thumb, the head of state, rais wetu wewe, huwezi kutisha wananchi. You can't threaten the people you lead. Ama namna gani? Ni kama baba kutisha watoto. Hiyo ni desturi ya Kiafrika. Huwezi kutisha wananchi, tutakuona. Hata tukiwa upinzani, hata tukiwa namna gani. Wewe ni baba wa taifa, huwezi kututisha. Eti sisi ni bure. Hata wakati mwingine unatumia majina hata mimi siwezi kutumia, na mimi ni mwananchi wa kawaida, sio rais. Kwa hivyo lazima tuheshimu ile ofisi na ujiheshimu wewe mwenyewe na uweke heshima kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pamoja kwa cabinet. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametenda kazi yake, na hiyo kazi yote tumetenda inaonekana wazi, maendeleo inajulikana hata hapa Narok title deeds tumetoa. Basi sasa wewe uko na wakati, umekuwa na miaka yako 4, you have squandered it. Na sasa watu wengine kazi ni chuki, hatred asubuhi mpaka mchana. Lastly, mwisho, mimi nataka kuomba ndugu zangu viongozi, wale tumesimama hapa mbele na wale wengine tunatafuta kura, wawe wa serikali, wawe wa upinzani, let us not turn these campaigns into a game of insults. Sasa tunaambia watoto wetu na vijana nini? Tunatusiana kila wakati. Nimeona hata viongozi wa serikali pale. Kama tunauliza maswali, tujibu maswali, hiyo ndio kazi yenu, sio matusi. Hatuulizi matusi, tunauliza majibu. Natoa majibu. Kama huna majibu, sema tu kwa ukweli, kwa sababu wewe si Mungu. Unaweza pia kuwa huna majibu. Sema tu mimi sina majibu. Basi dunia inaenda namna, ama namna gani? Sema mimi sina majibu.
Hiyo tutakubali. Na kama policy decision you have made, you can fail. Be a honest person. That's what I would like to tell His Excellency the President. Be a honest human being. You can fail. You may have had good intentions on SHA or good intentions on the framework of funding university education. Face your people and say, "Jameni, huu mpango wakati tulileta tulikuwa namna hii, namna hii, namna hii, lakini sasa tulikosa hapa, hatukupata hizi fact, sasa inaonekana lazima tutakuja kubadilisha hii maneno." That is the way a country is going to be run. Lakini sasa haiwezi kuwa eti frustrations zimeingia, ni kutusi watu, ni kusema, "Oh, sisi ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta." Uhuru Kenyatta hana interest na mambo ya siasa. Amemaliza siasa, amemaliza kuwa president, amefanya two terms, ameretire. In fact, kama sisi wanachama wa Jubilee, kama sio serikali ilituvuruga ikatusumbua for 3 years, hii serikali hii, wakati tulitoka uongozi, plan yao ilikuwa kuvunja Jubilee, to obliterate us and destroy Jubilee so that you deny Uhuru legacy. Hii mambo yote ya kupeleka kotini, Kioni huyu hapa ameishi kotini 3 years, cases upon cases upon cases. Uhuru would have retired by now, would have done NDC na kila kitu to retire. Uhuru aende kupumzika. Sasa he's organizing himself. Tufanye NDC, tufanye mambo yote, tupange, alafu tunaanza kumtusi vile tunafanya. Let us create a tradition of respect and integrity for the office of the president. Na pia viongozi wetu wote, national leaders, hata uwe cabinet minister. Kenya is a great country. We are serious people. Let us maintain a same level of decency in the manner in which we work with each other. Tuache hii mambo hii, tuna kila press conference ni matusi, kila kitu ni matusi. Gachagua anauliza maswali ama anasema, badala ya kumkosoa Gachagua ni matusi. Sasa hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lazima tujipange kama watu ambao wanataka kuendesha nchi yetu, tupendane, tulinde nchi yetu Mungu alitupea, tuende mbele pamoja. Mwisho kabisa, mimi Mheshimiwa Masikonde nakuombea Mwenyezi Mungu akulinde na tuzidi kutembea pamoja. Na hapa Narok ndio tulianzia safari yetu na huyu ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Richard Moitalel Ole Kenta. Tumeshikana mkono na nyinyi mkituombea, safari hii tutatembea pamoja, na nina hakika tutafaulu kuunda serikali ya mabadiliko, serikali ambayo utaamini wewe mwenyewe kama mwananchi. Tutengeneze elimu, nyinyi mnajua ile kazi nilifanya nikiwa waziri wa elimu. Tutengeneze usalama. I'm telling you, tunanyorosha hii kitu iwe sawa, sababu unawezaje nchi huru eti capital city of Kenya eti kwa goons wanapiga watu Hurlingham saa 3 asubuhi? It will not happen. I cannot be president and it will not happen when I'm president. Tushikane na nyinyi mnajua mimi I'm courageous, bold and focused. Tutafanya hii kazi na tutarekebisha hii maneno yote. Tuunge mkono, mutupee kazi, mungoje. We will not come to you with excuses. We will come with results. God bless you.
Haya. Good. Asante sana mheshimiwa. Tunaomba tu tuombe tumalize. Kigira taa aomon pee kindip ena tumo piisho yiok Enkai eseriani.